Na kusalimia mtazamaji wa kipindi cha Kwetu Pazuri. Ninaongea nawe ni Joshua Lawrence, mhamasishaji na mbobevu katika eneo la tiba mbadala. Leo hii ningependa kuzungumzia swala la uzito uliokithiri na unene uliokithiri, matatizo yanayozikabili nchi zilizoendelea. Kwa bahati mbaya, matatizo haya yameshavamia nchi za Afrika na watu wengi wanapata matatizo yanayotokana na athari za unene na uzito uliokithiri kama vile kisukari, matatizo ya brain attack au shambulio la ubongo, matatizo kama ya pressure na chungu mbovu, yote vinatokana na tatizo hili la uzito uliokithiri na unene uliokithiri. Suluhisho la matatizo haya lipo kwako na nitakupa suluhisho hilo na unaweza ukatumia na ukatatua tatizo hili. Mojawapo ya mambo unaweza kufanya ili uweze kutatua tatizo hili, fanya mazoezi. Umekaa ofisini, fanya zoezi. Tenga muda, fanya zoezi. Unawezekana ukawa unakwenda kazini baada ya kupanda daladala, ni muda mfupi tu unaweza ukatembea kwa nusu saa ukafika ofisini. Hii itakusaidia kuunguza mafuta na kufanya mwili wako uwe katika hali nzuri. Chakula, unakula chakula gani? Kula chakula cha kawaida ambacho wengi wanakidharau, lakini chakula ambacho kinasaidia kuto kuongezeka unene na uzito uliokithiri. Vyakula vile ambavyo havijakobolewa ni vyakula vizuri sana. Vyakula kama vile mboga za majani, matunda vinasaidia katika kusaidia mwili wako uwe katika kiwango kinachotakiwa cha uzito na unene. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni kupunguza matumizi ya vyakula vyenye wanga na vyakula vyenye sukari. Hivi huwa vinaongeza sana unene. Tumia vyakula sukari ya asili kama vile mananasi yana sukari, miwa ina sukari. Hivyo vinatumika moja kwa moja na inaweza kukusaidia sana ukawa na uzito unaotakiwa. Lakini inawezekana wewe tayari ni mwathirika wa tatizo la uzito uliokithiri na pengine umefanya mazoezi imeshindikana, pengine umejitahidi kwa kila namna imeshindikana. Ninaweza nikakusaidia kwa kutumia kinywaji hiki ambacho kimewasaidia watu wengi katika eneo la uzito na vitambi. Matatizo kama haya unaweza ukamaliza kwa kutumia kinywaji hiki ambacho unatumia asubuhi, unatumia jioni, na utajikuta mwili wako unakuwa uko vizuri sana. Lakini utajikuta pia unakuwa na uwezo wa akili ambao unakuwa very strong, yani kwa sababu inasaidia kuboresha mfumo wa oxygen. Kwa hiyo utajikuta kwa wakati huo unakuwa na nguvu, unakuwa huna uchovu. Lakini itakufanya utake chakula kwa sababu inaboresha mfumo wa usagaji. Sasa unaweza ukataka kuwasiliana nasi. Ukitaka kuwasiliana nasi ili kuweza kupata product hii ambayo inahusiana na masuala ya unene na uzito uliokithiri, basi tembelea website yetu au tovuti yetu ambayo ni www.kwetupazuri.com. Narudia, www.kwetupazuri.com. Lakini pia unaweza ukatupigia namba ya simu ambayo iko hapo, itakusaidia kuweza kuwasiliana nasi na tutakupa ushauri na masuala ambayo yanahusiana na tatizo hili la uzito na unene uliokithiri. Asanteni.